Wa Neneu kwa kipindi kirefu, lakini mpaka sasa ni associate Neneu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bila kupoteza muda, kuna program ambayo mimi nafikiri ni nzuri, nafikiri itakuwa nzuri pia kwenu wote. True or false? Na rafiki yangu mmoja aliniambia ukiuliza swali kwenye mtihani ambalo ni la true or false, kama ulijui sema tu true, maana unasema false kwani unalijua. Sasa tunakwenda kufanya program moja inayohusu true or false. Sasa nitaomba representative watatu. Hawa watu watatu kila mmoja atatuletea story mbili. Moja ni ya kweli na nyingine ni ya uongo. Sawa?
Haya, nitaanza na story. Sitasema ya ukweli ni ipi ya uongo, lakini nitatoa uzoefu. Haya, siku moja nilikuwa katika matembezi yangu maeneo ya nyumbani, na hiyo siku nilikuwa alikuwa na rafiki yangu kwenda kanisani kuabudu, na mimi wakati huo nilikuwa sipendi kusali, sipendi kwenda Jumamosi kanisani. Kwa hiyo rafiki yangu alinisisitiza sana, kwa maana aliniona mahudhurio yangu sio mazuri ya kwenda kanisani, lakini mimi sikumkubalia kwa sababu niliona tu kwamba nikikaa nyumbani nitafaidi vingi, nitaangalia TV, nitacheza na wenzangu. Kwa mimi nikakataa kwenda. Kwa hiyo nikabaki nyumbani, nikaendelea kusikiliza TV hapo na mafundisho. Baada ya kuendelea, alikuja akanisimulia na mimi nikapenda yale aliyonisimulia, na siku iliyofuata Jumamosi na mimi pia nikaenda kuabudu kanisani. Hiyo ni stori ya kwanza. Stori ya pili, siku moja nikiwa hostel hapo chuo, tulikuwa na ratiba ya kuwa tunahudhuria vipindi darasani. Sasa vile vipindi vilikuwa vinahusu ibada. Ibada ilikuwa inajumlisha ya dini zote. Na vipindi vile nilikuwa napenda sana kujitolea. Nilikuwa napenda kusimamia baadhi ya program, nilikuwa nikipenda kufundisha baadhi ya program ambazo nazipata kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kushare pamoja na wenzangu nikiwa pale chuoni. Kwa hiyo sasa baada ya hapo rafiki zangu wengi wakavutiwa na zile program ambazo nilikuwa naenda nawaelekeza na wafundisha. Kwa hiyo baada ya kuvutiwa na wenyewe pia walikuwa wanapenda wafahamu ukweli kuhusu hizo program. Kwa hiyo tulikuwa nao tukadiscuss nao na wakabarikiwa sana. Baadhi ya wengine tunaendelea kujifunza nao na maisha yao nazidi tu kumuomba Mungu yaendelee vizuri.
Amen.
Story ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa nataka mtu anyoshe mkono aniambie story ya kweli ni ipi na ya uongo ni ipi. Okay, na nitaanza na Dani. Dani anaweza kunyosha. Okay?
Sababu. Si mnitoe na sababu.
Toa sababu.
Ya kwanza alisema kusikiliza TV, TV huwezi kusikiliza. Alafu ya pili alisema akawa anajifunza na watu, ni kweli. Kijana yuko vizuri katika kushuhudia na kujituma, yuko vizuri. Mimi hapo nimeamini. Alafu hivyo vipindi vile vilikuwepo. Kwa hiyo siwezi nikabishia kitu cha ukweli.
Asante. Okay, karibu.
Ni ya kwanza ni ya ukweli kama alivyosema, ya sio ya uongo,
Sema tujitegemee.
ya kama ni ya uongo kwa sababu nimekuwa sana kule naye na mara nyingi tunaongea naye, sijawahi kumsikia akiongea vitu vingi ambapo ananisimulia, yani anasema adventure alikuwa mdogo alikuwa anapenda sana adventure, alikuwa anapenda kanisani, alikuwa anapenda hivi, japokuwa sijawahi kusikia.
Maana
Ila hii ya uongo, hii ya pili ni ya kweli kwa sababu pia tulikuwa tunashirikiana naye.
asante. Sasa naomba tusikilize uzoefu. Naomba niwe caution. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tutumie uzoefu. Tutumie story. Sawa, tutumie story.
Asante. Ya kwanza ni ya uongo, kwa sababu alikuwa anafikiria sana yani anavyosimulia anafikiria, yani unaweza kuona flow ya anavyoongea. Ila ya pili inaonyesha kwamba ni ya ukweli kwa sababu maneno yalikuwa yanaenda yani kama yana flow yani vizuri.
Asante. Sasa sitakaribisha mtu mwingine akueleze tuambie ipi ilikuwa ya kweli, ipi ilikuwa ya uongo.
Story niliyosimulia ya kwanza ndio ilikuwa ya ukweli, ya uongo. Niliyosimulia ya pili ndio ilikuwa ya ukweli.
Amina.
Pale Olevolevo nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki na nilikuwa mfuatiliaji mzuri zaidi, na mara nyingi tulikuwa tunakosana na kaka yangu kwa sababu alikuwa anapenda mpira, mimi napenda muziki. Kwa hiyo ikifika kipindi cha na tulikuwa tuna redio tu, zile redio za nani za betri. Sasa ikifika kipindi cha nani cha mpira ndo kuna muziki mizuri inapigwa. Sasa brother nataka asikize mpira, afu nataka nisikize muziki. Ile kwa sababu mimi mdogo natoka pale na zila naenda kula kwenye chumba changu. Story ya kwanza hiyo. Story ya pili, nilipofika advance sikupata rafiki wa karibu sana. Kwa hiyo nikawa nipo tu nipo nikienda kwenye kipindi cha dini narudi, nikienda kipindi cha dini narudi. Lakini kwa baadaye ndo nikaja nikapata rafiki ambaye aliniongoza katika imani hadi leo. Story ya pili.
Ya kwanza ni ya uongo, alafu ya pili ni ya ukweli. Kwa sababu gani ya kwanza ni ya uongo? Ya kwanza imekuwa ni ya uongo kwa sababu na najaribu kupiga picha ya mazingira halisi ya Ndimi na kaka yake inapofika hatua ya mmoja kutaka kusikiliza mpira na mwingine kutaka kusikiliza mziki, alafu Ndimi anazila anaenda kulala kwenye chumba chake. Sasa yani imeniingia akilini kwamba frequently kila mpira na mziki unapochezwa, yeye akizila huwa anaenda kulala kwenye chumba chake. Kwa hiyo ameicreate tu ilete namna fulani hivi, alafu hiyo pia imenifanya nifikiri kwamba hiyo ya pili ndio ya ukweli.
Asante. Aisha amejibu vizuri. Sijamaanisha amepata ila amejibu vizuri.
Ni ya ukweli. Alafu ya pili ni ya uongo, kwa sababu yani sio rahisi mtu kukaa bila rafiki yoyote yani.
Aha.
Yaani unaishije? Hana rafiki yoyote, yani yoyote.
Eh?
Sidhani kama ni kweli.
Asante. Labda.
Kwanza ni ya uongo kwa sababu inavyoonekana kwanza Ndimi alikuwa analala na kaka yake chumba kimoja. Kwa hiyo kwamba yeye kulala kwenye chumba chake.
Jamani. Sasa jamani. Naomba tumalizie. Dada Grace tumalizie.
Ya kwanza ya uongo kwa sababu Ndimi hana tabia ya kuzini.
Ana? Okay, jamani tumemaliza. Ndimi atupatie majibu.
Asante. Story ya kwanza ilikuwa ni ya ukweli. Lakini story ya pili ilikuwa ni ya uongo kwa sababu nilipofika tu advance hivi nilipata rafiki ambaye anaitwa Seti Kuba. Jamaa anamfahamu. Yule ndio alikuwa rafiki yangu wa kwanza kukutana naye katika mazingira ya advance.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ya kwanza ilikuwa ya ukweli.
Ya kwanza nilikuwa mvivu sana, nilikuwa sipendi kusoma. Nilikuwa na sababu zangu nazozijua mimi ni za msingi. Hili swali nitajibu wote isipokuwa Samuel. Kwa hiyo nilikuwa tunalala, wanaenda kutempo, wananiacha. Baadaye nikahama. Ila mtihani ukija nalala tu mule mule. Kwa hiyo ila baadaye nilihama. Stori ya pili, mimi nilibatizwa nikiwa form 1. Na nilibatizwa katika shule hapana.
Nakupa sekunde 30. Story ya pili.
Stori ya pili ni
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba yani kuna uongo mwingi ambao unakuja katika dunia ambao unaletwa na shetani. Sawa? Lakini ukweli kama ukweli wenyewe is convincing. Sawa? Na wewe mwenyewe kwa kukaa na kutafakari, yani ukituliza akili unaweza ukagundua kwamba huu ni uongo au huu sio uongo, au huu ni ukweli au sio ukweli, kwa kutumia tu kutafakari vizuri. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwenye maisha ambavyo unaweza ukaviamua haraka haraka bila kutafakari na ukagundua kabisa umefanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu kile kitu kimekuja ni cha uongo. Neno la Mungu ambalo tunalisoma kila siku lenyewe, yani lenyewe kama lilivyo, it's convincing. Yani ndio maana tunaambiwa mtu ukimpa kitabu akikisoma, sawa, kile kitabu kinamuongoza mwenyewe kwenye ukweli. Lakini kuna kitu kingine ambacho wewe mwenyewe ukikisoma hata kama haukijui, ukikisoma mwenyewe unaanza kudoubt kwamba hichi kitu kinaweza kuwa nini, ikawa ni uongo. Kwa hiyo kwenye maisha maamuzi yote ambayo tunafanya tuwe makini, kwa sababu ukweli unaweza kufanana na uongo, lakini vitu vichache tu vikatofautisha kati ya ukweli na uongo. Mungu awabariki.